Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni saa 9 majira ya Afrika ya Kati, 10 Afrika Mashariki, na hii ni Baraka1 TV. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP ndiye ambaye uko namsikiliza hapa sasa hivi. Na wakaribisheni wote kokote ambako mko mnatusikiza, kokote dunia nzima, wakina Baguma Samuel Simwe kutoka Czech Republic, Ramakei kwa Afrika Kusini, Ilunga Jonathan toka maeneo ya Madagascar na wengine wote ambao mko mnaendelea kusikia Baraka1 TV. Tunawapa big up sana. Sijasahau pia Meshak Ayamba Salehe ambaye yuko maeneo ya Akron, Ohio, USA, pia Jacques Bahati maeneo ya Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Butoto maarufu kama Mishaki eneo ya Michigan, USA. So tunakuwa tuko tuna furaha sana kuona wote kwa pamoja tuko tunashirikiana na kuzidi kufanya hii kazi ili tuzidi kusonga mbele. Kiza Salum pia kutoka maeneo ya USA kwa kazi kubwa ambayo mko mnafanya kuna kwa pamoja na Baraka1 TV, pia Muhammad Rajab Papi kutoka Afrika ya Kusini. Ndugu jamaa na marafiki wote, karibuni sana na hii ni Baraka1 TV. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wanawazalendo wamefanya operesheni chapachapa baada ya kuweza kuwachapa waasi wa Twigwaneho. Kwa sasa hivi wa jamaa tulikuwa tunawaita waasi kwa sababu hawajaweza kufanya zile maakti sawa na za M23. Waasi wa Twigwaneho ambao wako ndani ya muungano wa Alliance Fleuve Congo na M23 wakishirikiana huku na Red Tabara Rebellion kutoka Burundi waliweza kufanyiwa chapachapa na FARDC, huku viongozi wao wakianza kulalamika kina Moise Nyarugabo na kuandika mpaka kwenye mtandao wake wa X kwamba serikali ya Felix, majeshi ya FARDC iko inaua watu wake maeneo ya Minembwe. Sasa ina maana wale ambao wako nauliwa kule wale wa Twigwaneho ni watu wake, kwa sababu amesema hivyo kwamba ngoja ndakusomea, ndasoma hii hapa. Iko naua watu wake na kule ambao walikufa ni Twigwaneho na Red Tabara. Yeye anasema serikali inaua watu wake. Karibu sana. Hii ni Baraka1 TV. Habari ambayo tuko nayo ni kwamba Minembwe watu 6 ndio wamesema kwamba wamekufa na wengine zaidi ya 8 huku wakiwa ni majeruhi, na hawa wote ni waasi wa Twigwaneho, Makanika pamoja na Red Tabara. Takriban watu 6 ndio ambao waliweza kupoteza maisha hiyo tarehe 20 za mwezi wa kwanza 2025 baada ya majibizano ya risasi kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo. Sio wazalendo. Hapa ni FARDC peke yake ndio ilipiga kazi kubwa kule. Wazalendo tu walikuwa wako nyuma nyuma, wako wanaangalia watatorokea wapi wawashe moto. So waliweza kuwapiga magaidi waasi 6 wa Twigwaneho Red Tabara ndani ya kijiji cha Ugeafi maeneo ya Minembwe tarafani Fizi. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pia yanasema kwamba yaliweza pia kuyazima mashambulizi mengine ya hao hao jamaa waasi kando kando mwa mto Lwiko huko huko maeneo ya Minembwe. Wanasema kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vile vile yaliweza kujibu mashambulizi ambayo yalitokana na magaidi hao waasi hao ambao walijaribu kulivamia jeshi la taifa, na hivyo jeshi la taifa kwa upande wake likaweza kujibu yale mashambulizi na kufanikiwa kuwa neutralize 6 Na wengine 8 wakiwa wako majeruhi tabani. Haya yote yamezungumza nani? Luteni Elongo Kyondwa Mark, msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la Taifa, upande wa sektere operationnel Sukola ya pili maeneo ya Sud Kivu. Tokea tarehe 19 ndo mambo yalianza. Ilikuwa ni Jumapili, nafikiri ya Jumapili tarehe 19, ambako mapigano yalianza kusikika huko maeneo ya Haut Plateau ya Fizi, ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalikutana na muungano wa Red Tabara pamoja na Twigwaneho. Sasa tutakuja kudiscuss ile baadaye, tusome kwanza ambayo tumeandika ili tuweze kuwapatieni. Kwa sasa hivi hali imeonekana kwamba imetulia na iko chini ya usimamizi wa jeshi, na pia serikali kupitia jeshi inawaomba wananchi kuendeleza shughuli zao, wafanye mambo yao vile vile bila kuwa na wasiwasi wote, maana maadui waliojaribu kuleta mzaa wameweza kuwa kudhibitiwa. Anasema tena Elongo Kyondwa Mark, huyu ni msemaji wa Sokola ya pili Operation Sud Kivu, kutokana na vita hiyo ya Minembwe. Magaidi mawahasi wa M23 ambao waliweza kuvamia majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa ni battalion ya 132 ndiyo iloweza kufanya hiyo shughuli tata. Unaona bwana? Na hiyo battalion ambayo iko katika maeneo ya Ugeafi, sio mbali sana na mto Lwiko, ndio iliweza kufanya hiyo kazi kubwa ya kuweza kuwaneutralizea hawa watu kutokana na kile ambacho wao wako wanajaribu kufanya kwa kutaka kuichokonoa serikali, wakijaribu kwamba wanaweza kuchukua eneo la Minembwe. Wanasahau kwamba siri zao zinajulikana, mipango yao yote inajulikana kwamba wanataka wachukue Minembwe, wachukue Kavumu, wachukue na Goma ili waweze kupata ile urahisi wa wao kuwa wanawasiliana na kuwa wanatumiana silaha na mahitaji mengine ya kivita kupitia ndege ambazo zitakuwa zinatoka Rwanda na Uganda kuja kuwasaidia. Kwa kitu kingine pia, ripoti ya Umoja wa Mataifa ilisema hivi kwamba majeshi ya Twigwaneho ambayo inaongozwa na Makanika, unaona Michel Rukundo Makanika na kundi la Red Tabara wako wanapata usaidizi wa kijeshi wa silaha kutoka Rwanda. Sio mimi, hii ni ripoti ya Umoja wa Mataifa. Unaona? Na hili kundi ni kundi ambalo pia liko ndani ya muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na M23. Unaelewa? Liko muungano wa Alliance Fleuve Congo na M23. Red Tabara hii Makanika Twigwaneho. Sasa Bwana Moise Nyarugabo ambaye alikuwa ni mbunge wa zamani utawala wa Joseph Kabila, mchaguliwa wa Fizi, anasema kwamba kwetu ku village natale yetu ya Minembwe, wananchi wangu wako wanauliwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Twende na moja moja, kisha tutakuja sasa kuyachambua chambua haya ili tuweze kujua tutaishia wapi kama hivi.
Kupitia mtandao wa X, Maitre Moise Nyarugabo amesema ça tire à l'arme lourde ya Minembwe, les 2000 militaires passés par Fizi Mulima, hapa ni Wamlima, sont arrivés à Minembwe vendredi à 16h. Ce matin, ils sont passés à l'attaque. La population de Runundu, Kukabakire et d'autres villages qui commençaient leur culte prennent le chemin de la brousse encore une fois pour essayer de se mettre à l'abri. 700 autres militaires partis d'Uvira arrivent à Mikenge aujourd'hui. L'idée est visiblement de prendre Minembwe en sandwich. Monsieur le Président de la République, vous avez là l'occasion et le pouvoir d'arrêter ça ou choisir d'envoyer mes frères à la RTNC pour dire que tout ça est imaginaire. Je répète que ces bombes et ces armes lourdes à Minembwe sont réelles et font des victimes. Nous sommes dimanche matin 19 janvier 2025. Ça tire à l'arme lourde à Minembwe. Les 2000 militaires passés par Fizi Mulima sont arrivés à Minembwe vendredi à 16h ce matin. Ils sont passés à l'attaque. La population de Runindu, Kukabakire et d'autres villages qui commençaient leur culte prennent le chemin de la brousse contre une fois pour essayer de se mettre à l'abri. 700 autres militaires partis d'Uvira arrivent à Mikenge aujourd'hui. L'idée est visiblement de prendre Minembwe en sandwich. Monsieur le Président, anashuka hivyo na anamaliza. Monsieur Moise Nyarugabo, eske wewe unaona tu population ya Minembwe ndo iko plus favorable ke ile yenye iko nakufa Nord Kivu, Beni et ailleurs? Mais ça c'est quoi? Yo kaka olobaka soki bandeko na yo bao troubler ordre public, bao s'attaquer na ba position ya FARDC. So sikoyo yo olingaka ke soki bakei koattaquer FARDC, FARDC kaka efanda kimia etala bango. Ah, wana eza te. Partout en RDC toza kaka na armée moko oyo etiaka kimia na mboka, eza armée nini? FARDC. Alors bandeko na yo baza na manduki, bango baza bazalendo te, basi bakomi kaka balie ya M23 na AFC soutenu par le Rwanda. Rwanda nde eyopesa bango minduki. Alors biso ennemi na biso ba Congolais. Sasa koma utaanza kudefendre kwamba raia yako batu yako biko wanakufa, bana bakamata kama ndani ya kama sandwich. So this is too much, Moise Nyarugabo. Hujawahi kuzungumzia juu ya Nord Kivu, massacre ya watu biko mamilioni ya watu biko wa Nord Kivu. Isi samaki si mlikamata nani Lumbishi. Hakusema kitu kembo je condamne koma M23 inaingia mpaka Msidi Kivu Lumbishi tu sasa. No. Minembwe hapa ndo unataka kamata Minembwe ndireke ni kwenu. Ederi Minembwe sio kwenu. Eske Minembwe ni kwenu kwanza? Eske Minembwe ni kwenu? Hii Minembwe ni Ababembe. Iko mu territoire ya Fizi. Bulongo yote ya mu territoire ya Fizi yote ni Ababembe. Haiko kwenu kule. Ushaelewa? So msitaki watu wakuwe wanaongea ongea vitu mara kumi kumi tu, na kama ndio kisi mnapenda tutaendelea kuvirudia rudia mara mingi. Twigwaneho haiwezi kwenda kuattaquer FARDC kisha FARDC kai kuna waangalia. Tena Twigwaneho iko naungana na Red Tabara. Red Tabara ni nani? Red Tabara anatoka Burundi, anafanya na kudeta Burundi, anaishue, anaingia Rwanda, Rwanda banamkamata, bana muarme, bana mproteger, banamtuma Kongo, anaikia Kongo, anapita hapa, anaingia. Unaona? Na ile Red Tabara ilipita hapa, kundi moja ya bazalendo ndio iliwasaidia, na iko bo ni bazalendo, Biko nasaidiana na Red Tabara kisirisiri. Ngambo mmoja banajifanya kwamba ni wazalendo biko pamoja na sie, ngambo mwingine biko nasaidiana na Red Tabara. Nilisemaga hivi tena sasa hivi sitaisema. Yebo peke watajitoa tu. Yebo peke watajitoa, tunangoja rade ikue. Sasa rade inakuwa tutajua kie mzalendo ikine lepa. Biro ya rade deja iko pale Uvira pale, ishafika pale. Nasema hivi kila siku biro ya rade ishafika pale Uvira. Kwa hiyo tunangoja tu tutajua kie mzalendo ikini lepa. Na mwenye haiko mzalendo yeye peke atajitoa. Gisi mkono ba mu FARDC watu biko wanaanza kujitoa tu peke banarudia ku M23. Ndio gisi itakuwa hivyo. Kwa hiyo Monsieur Moise Nyarugabo inabidi ukae kimya. Mshatumika na nchi, mshapora nchi, mshaiba nchi, mshavuruga nchi. Ni wakati ya watoto ya nchi yao sasa bajere nchi yao ebo peke. Sawa, na hatuwezi ruhusu kwamba kuona Twigwaneho biko naenda kujiunga na Red Tabara. Ingekuwa sema Twigwaneho ni wazalendo. Ase ni wazalendo, kwa nini basinge kubali kukaa chini na serikali? Kama gisi wenzao wote wanafanya. Bo juu muko na maide zenu, mnafanya vyenu vyenu. Sasa ile haina impact yote kwa serikali. Serikali ni lazima iweze kushughulikia. Unaona, serikali ni lazima iweze kufanya kazi yake. Serikali ni lazima itumikishe nguvu ambayo serikali iko nayo. Na ndio hii nguvu ambayo ilifanya pale ya kuweza kuwakunguta ili kesho tena msirudie. Njama zote za kutaka kuchukua na ni Kiziba, na ni aeronef ya Kiziba inajulikana. Njama zote za kutaka kuchukua Minembwe muifanye kuwa base military yenu inajulikana. Ndio maana hii renfort yote 2000 hommes, 700 hommes biko nenda pale ku renforcer Minembwe, il faut Minembwe ikuwe tight. Unaona? Minembwe il faut ikuwe tight. Kisha tuone sasa mtaangukia wapi. Kwa hiyo ndugu wote na jamaa na marafiki ambao wako wanasikiza Baraka1 TV, hiyo ndio situation ya Minembwe gisi ilikuwa hiko. Kwa hiyo msikuwe manipule watu basi ba manipule babaingize mawazo zingine zingine. Hapo kuwa communique moya ya Twigwaneho, ngoja pia nibasomee nayo. Communiqué de presse numéro 2 janvier 2025. Alerte. Banaanza hivyo. Intensification des violences contre les Banyamulenge par les FARDC à Minembwe. Poursuite de l'opération Fimbo ce dimanche 19 janvier 2025. Les groupes d'autodéfense civile Twirwaneho tient à informer le public que de l'aube de ce dimanche 19 janvier 2025 jusqu'en fin d'après-midi, les habitants de Minembwe ont été sous une pluie de bombes et de mitrailleuses tous leurs villages. Minembwe centre et périphérie ont été pris d'assaut par la coalition FARDC et Maï-Maï Wazalendo qui tirent à l'aveugle, pillent et saccagent les maisons des civils. Ah, ya, na watu hapa. Ivan. Watu wanainvataka vitu. Oh, niko nasoma wengine labda wakuwa niko nasikia. Na amebo tutaelewa. Hii ni message ya Twirwaneho, wanasema kwamba majeshi ya FARDC pamoja na wazalendo waliwalamkia hiyo le 19, wakabapiga balamkia mvua ya masase ti kupiga hivyo. FARDC na wazalendo biko naiba, biko na vuruga, ndio sema wanasema tire à l'aveugle, wanapiga masasi bila kuona, yani ni ti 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 ti, ni watu wasu yo ima français yenu bwana hii. Pille, saccage les maisons des civils, banaiba, banavunja, kubomola manyumba ya raia. Les bilans provisoires susceptibles de s'alourdir à la suite d'une évaluation détaillée fait étant d'une personne tuée, mtu mmoja alikufa mbobo.
Nani hali gisi ilikuwa iko naenda inapanda. Mtu mmoja ndo alikufa. En plus de deux autres tués jeudi, na wale wengine wawili waliuliwa siku ya Alhamisi pamoja na Ijumaa, dont la fille d'une famille Bashi et qui fille umu alikufaga kule ile siku aliuliwa na Twigwaneho, bana attribué hii mauaji ku FARDC. Ngoja tusome. Et de plusieurs blessés. Et ces attaques massives et systématiques font suite à la nouvelle escalade de violence déclenchée le jour de Noël 2024 et font partie du vaste plan de nettoyage ethnique de Banyamulenge baptisé Opération Fimbo par le FARDC, décidé de supprimer toute présence Banyamulenge dans les territoires qui constituent leur milieu naturel en RDC. Hey, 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 hey. Mnasikia? Hii ni lettre ya ni communiqué ya ba Twigwaneho yenye biko na yenye balitoa. Hivi yote hapa venyewe vinanigusa sana ni hivi kwamba hiyo Operation Fimbo ya FARDC iko na lengo la kutaka kumaliza, yani kuwamaliza kabila la Banyamulenge. Unaona? Hawachoki tu kutumia jina Banyamulenge. Kumaliza kabila la Banyamulenge bote mu territoire yabo naturelle. Unaona, territoire yabo ya kizalikio. Babembe mwaungwa. Babembe mwaungwa. Territoire naturelle ya Banyamulenge ele Fizi. Ah, ibona. Territoire naturelle ya Banyamulenge ni Fizi. Ah, Twigwaneho. Bon, tuendelee kusoma. Avec le déclenchement de cette nouvelle vague de violence, des milliers de personnes déplacées, évaluées à plus de 20 000 personnes, sont sans abri et manquent de tout pour leur survie. Et derrière elles, plusieurs maisons ont été réduites en débris. La plupart de ces déplacés ont déjà fui les attaques à plusieurs reprises. Depuis le début de cette campagne d'extermination des Banyamulenge par les Maïmaï et leurs alliés. Hii mpaka mtu ataisoma hii. Wanasema kwamba watu zaidi ya 20,000, watu 20,000 ndio wanakosa makazi na wamekimbia makazi yao na wako wanaishi sehemu ambazo siku na nyumba zao zote zimeweza kuangamizwa. Na wanasema pia tokea huu mpango wa kuwamaliza Wanyamulenge ambao umeanzishwa na Maimai tokea mwaka 2017, depuis 2017, privant ainsi pire encore, les FARDC ont installé leurs bases avancées dans les locaux des écoles et hôpitaux de la place, privant ainsi les élèves et malades de leurs droits. Pia wanasema majeshi ya FARDC yameweka nini ngome zao kwenye shule na kwenye hospitals, na hivyo kuwafanya wanafunzi kutokusoma na pia raia kutokupata haki zao za kimatibabu. Tuendelee tu. Jamani, hii ni muhimu sana, hii ni kitu yenye iko necessary sana kisi niko nasoma muielewe. Hapo kwa maneno mwa zenye ni maneno mwa za hatari sana. Wanasema kwamba le pupitre et d'autres matériels de ces établissements scolaires sont détruits, transformés en bois de chauffage, pratiquement non ravitaillés en rations alimentaires par le gouvernement, ces milliers de militaires déversés à Minembwe se livrent également aux actes de pillage, de récolte, tels des sangliers en errance dans les plantations agricoles de paisibles citoyens. Wanasema kutokana na kutokupata chakula na mahitaji muhimu, wanajeshi wa FARDC wamegeuza dawati za wanafunzi kuwa kuni zao za kupikia, na hivyo wanafanya kuingia kwenye mashamba ya watu kuiba na kuchukua mazao yao ili waweze kukidhi mahitaji yao. À travers cette campagne de violence, on observe une synergie renforcée entre les FARDC et les Maïmaï. Et sans doute, cela est le fruit de la mobilisation des milices Maïmaï par deux élus d'Uvira. Wanasema kwamba kutokana na hii kampeni ya kuwatwanga wanaona kuna muungano ambao umefanyika kati ya FARDC pamoja na Maimai, na hizi ziko sensibilisées, ziko mobilisées, zinahamasishwa na wachaguliwa wawili wa Uvira ambao ni Claude Misare Mugomberwa pamoja na Justin Bitakwira ambao wako na sanction ya Union Européenne, connu pour leur discours de haine, kwa matamshi yao ya chuki ya ukabila prononcé ambao wanaizungumzia la semaine dernière à l'encontre de Banyamulenge, wakizungumzia juu ya Banyamulenge pour montrer qu'il n'a aucune limite dans sa guerre, kwa kwamba hawana mwisho wote ndani ya vita contre les Tutsi, qu'il a toujours revendiqué, ambao wanasema kila siku Bitakwira a agi comme un agent de l'ordre en arrêtant et faisant menotter six jeunes Banyamulenge, kwamba Bitakwira aliweza kuwakamata na kuwafanyia vibaya vijana wa sita wa Kinyamulenge rencontré le 12 janvier 2015 au marché de Runingu, soko ya Runingu, dans la plaine de la Ruzizi, katika plaine ya Ruzizi ambako aliwakamata hivyo. Les victimes sont en ce moment écrouées au cachot. Wale vijana sasa hivi wako ndani ya mahabusu. So prenant à témoin la communauté nationale, wanaitia shahidi moja wa kitaifa pia wa kimataifa de cette dérive délibérément orchestrée par l'armée dite loyaliste, kwa hii mambo ambayo iko inafanyika kutoka kwa majeshi ya taifa. Twirwaneho réaffirme sa vocation. Twirwaneho inatoa ombi lake, ukaribu wake, utayari wake, à sa détermination à user de son droit, kwa kutumia haki yake, à défendre, kwa kulinda la population raia livrée au carnage des forces censées la protection et agissant sous les ordres de ceux qui revendiquent une guerre contre Tutsi à longueur de journée. So wanasema kwamba wao wanabaki kutetea jamaa zao na watawalinda kwa yote ambayo yako yanatokea. So iko signé na nani? Kamasa Ndaiwire Wasimikesha coordinateur. Oh, no, nafikiri jamani, hao ndo Red Tabara. Red Tabara na Twirwaneho. Hiyo ni barua ya Twirwaneho wakilalamika, wanalalamikia mauaji ambayo majeshi ya FARDC kunafanya dhidi yao pamoja na serikali pamoja na nini na wazalendo wao kule wanaoitaga Maimai. Wanasema wazalendo na FARDC wako na kampeni ya kutaka kuwaexterminer, kuwamaliza. Jamani, kwanza taifa moja haliwezi kumaliza taifa lingine. Mungu tu wenyewe aliambia wana wa Israeli katika taifa hilo mkiingia wamalizeni wote, lakini wana wa Israeli hawakuwamaliza wote, waliwacha wengine. Mungu alimwambia msiache hata kilema, lakini walibaki. Wanyarwanda walikuja huku wakati wa AFDL wakasema objective yao ilikuwa ni kumaliza population yote ya Fizi, lakini ilishindikana. Kwa hiyo hakuna taifa ambalo linaweza kumaliza taifa lingine, na hii barua inajaa uongo, uongo, uongo mtupu wa M23. Jamani, mbona mko waongo sana hivyo?
Mbona mko waongo sana? Nikisema M23 namaanisha Twigwaneho, juu Twigwaneho yuko ndani ya M23. Yaani uongo mpaka unapitiliza. So asante sana bwana. Hiyo ndio nilitaka niwaleteni kwa muda kama na huu majira haya ya saa 9. Nafikiri mmeona kazi ya hawa jamaa ya Twigwaneho na Red Tabara jinsi wameweza kufanywa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, huku wakuu wao wakianza kuwatetea. So mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP, na hii ni Baraka1 TV. Usikose kushare, kusubscribe na kulike pia, itakuwa ni jambo la maana sana. Tukutane majira ya saa 12 ambako tutazungumzia exclusive ya wale ambao wako wanakamatwa sehemu mbalimbali za kivita, jinsi walikamatwa kutoka uwanja wa vita wakapelekwa nani Goma pale, kisha wakapandishwa ndege kupelekwa pia Ituri ili ya kwenda kuhojiwa kule, maana ni watoto wa Ituri. Thomas Lubanga ni mtu mmoja mshenzi sana, ndio iko na facilité M23 ku recruter ba petit, wanabadanganya batawabeba kwa formation za informatique, za anglais, za mécanique, vitu gani Uganda, wanajikuta wanaenda mkambi za kijeshi. So tutalizungumza hilo majira ya saa 12. Jamani, kama utakuwa uko na ujumbe wote ambao unaona unakuplay, ni ujumbe wa maana, wengine wanaweza wakausikiliza, ukafunza watu, unanicheck. So ndo hivyo. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Jamani, tuungane wote kwa pamoja ili tuweze kusaidia ndugu zetu ambao kwenye uwanja wa vita waweze kuendeleza harakati za kupambana na hawa wanyang'au ambao wanataka kutunyang'anya ardhi ya mababu zetu kwa nguvu, na sisi tunasema ikuya iyakaka.